Kwenye hili swala sitayumba, sitabadilika, sitapunguza msimamo, tasimama nalo mpaka kuhakikisha kila aliyetekwa amejulikana, amekwenda wapi, anafanya nini, na wale missing persons, kuna wengine wanaitwa missing persons ambao wenyewe hawajulikani wako wapi, lazima tuhakikishe na wao wanapatikana. It is in this time we refuse abductions in our country, disappearances in our country. We will never take abductions and disappearances in a country, Tanzania, as a normal matter. We refuse to do it. And I, as a Tanzanian, will never swallow that people are abducted and everybody is silenced. Silence means granting access to evil. Silence means comfortable. Silence means go ahead. I refuse to be silenced. I refuse to be silenced. I refuse to be silenced.
Wakati hatua ya tatu bora kwa upande wa wilaya ikiwa inaendelea na watiania wakiwa wamekatwa, wale ambao wamekatwa na wale ambao wamepita kwenye hatua ya tatu bora wakiwa wameenda kwenye hatua ya mkoa kutoka wilaya. Mambo yamekuwa ni mengi, lakini maswali ya wengi yamekuwa yakielekezwa katika jimbo la Kawe, jimbo ambalo limekuwa chini ya Dr. Josephat Gwajima, ambaye kwa safari hii macho ya watu wengi na masikio ya watu wengi yalikuwa ni anaelekea wapi ama anafanya nini na kitu gani anakwenda kukifanya. Tulia hapa hapa ni kuelekeze. Hii ni Dunia Digital. Usiache kusubscribe hapo chini, usiache kulike, usiache comment na usiache kushare ili uwe unapata update mbalimbali kutoka hapa Dunia Digital. Endelea kuwa karibu nasi kwa kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na YouTube kwa jina la Dunia Digital. Bwana, macho na masikio ya wengi yamekuwa ni juu ya kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Wengi wakijiuliza wapi alipo Askofu Dr. Josephat Gwajima, hatima ya jimbo la Kawe ni ipi? Na niko hapa sasa kwa ajili ya kukujuza bwana. Baada ya zile sintofahamu ambazo zimetokea hapo kati, baada ya Askofu Josephat Gwajima kuzungumza yale aliyozungumza, akizungumza ama akikemea juu ya masuala ya utekaji, akazungumza mambo mengi ambayo aliyazungumza yeye. Kilichofanyika baada ya hapo ni vita ambayo iliibuka, watu wengi wakimshutumu, viongozi wengi wa chama walijitokeza wakimshutumu, kila mtu aliongea la kwake, lakini hii haikuzuia yeye kuendelea kushikilia msimamo wake na kuendelea kuamini kile ambacho alikuwa anakizungumza na kuonyesha kwamba msimamo wake hauyumbishwi na kitu chochote. Aliendelea kusimama na msimamo wake. Sasa ikatangazwa nafasi ya watu kwenda ama dirisha likafunguliwa la watu kwenda kuchukua fomu ya kugombea kwa upande wa madiwani na upande wa wabunge. Lakini kitu ambacho kimekuwa ni ajabu sana, Dr. Gwajima hakuonekana popote akichukua fomu. Watu wakawa wanajiuliza hatima ya jimbo la Kawe iko wapi? Hapo awali kuna barua ambazo zilikuwa zinatembea kwamba amejiuzuru kwenye nafasi yake ya ubunge, lakini akawa na clash, akawa anakataa kwamba mimi sijajiuzuru na bado mimi ni mbunge wa Kawe. Lakini sasa akawa haonekani pia kwenye vikao vya bunge, ikaleta maswali mengi na wengi wakawa wanajiuliza sasa nini hiki ambacho kinaendelea, ni kitu gani hiki ambacho kinafanyika, na kitu gani ambacho pia kina trend ama kinaendelea kupitia jimbo hili la Kawe. Kawe imepitisha tayari wagombea watatu kwa ngazi ya wilaya, na mmoja ya wagombea ambao walikatwa katika ngazi ya wilaya ni Mheshimiwa Furaha ambaye alikatwa katika ngazi ya wilaya, na baada ya kukatwa majina huwa yanapelekwa mkoani, akapelekwa mkoa, na baada ya kupelekwa mkoani jina lake likaonekana kwamba lilikatwa huku, na mkoani wakasema huyu bwana anastahili kupita. Kwa hiyo mpaka sasa Kawe bwana Furaha amepita, lakini pia kuna wagombea watatu ambao walipitishwa wilayani katika ule mchujo wa tatu bora. Kwa hiyo katika hao wagombea watatu Gwajima hayupo, na hayupo kwa sababu pia hakuingia kwenye kinyang'anyiro, maana yake hakupokea ama hakwenda kuchukua fomu. Kwa hiyo hii imekuwa ni kitu ambacho kinazua maswali ya watu wengi, hatima ya Gwajima, hatima ya jimbo la Kawe, ukizingatia Gwajima ameliongoza jimbo hili kwa muda Wa miaka 5 na namna ambavyo aliingia kwenye jimbo hili, aliingia kwa kuingizwa na hayati Dr. John Pombe Magufuli kupitia kauli yake ya "Nileteni Gwajima, nileteni Gwajima." Kwa hiyo tunategemea kwamba huenda pengine baada ya huu mchujo tutapata wagombea sasa wale ambao watakuja kuwakilisha nchi ama watakuja kuwakilisha majimbo katika uchaguzi mkuu wa mwezi Oktoba. Hizi ni update kutoka hapa Dunia Digital. Nimekuwa nikikusihi sana usiache kusubscribe, kulike, kushare na comment ili tuweze kuongeza familia hii ya Dunia Digital. Endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Dunia Digital Update. Facebook na Instagram tunapatikana kwa jina la Dunia Digital, lakini YouTube ni Dunia Digital. Endelea kukaa karibu nasi.